Nyamaza mama, ufungue mlango, nyamaza. Sawa mama? Sawa mwanangu? Aya, nyamaza sasa. Nyamaza. Hebu fungua mlango mama yangu. Sawa mama? Aya, fungua sasa. Ili na mimi niwe na amani mama. Nina wasiwasi mkubwa kweli jamani.
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Mwanangu, ni mazito.
Kulikoni mama?
Mkeo ana hasira. Maana ametumiwa ujumbe na mdogo wake Lydia. Lydia anasema ana ujauzito na ujauzito ni wa kwako. Na cha kukushauri baba, mwache mkeo, usimbuguzi. Hasira itakapotulia atakaa sawa.
Lydia kwa sasa ni mjamzito. Nimejaribu kuzungumza nawe siku ile ulikataa kwamba huna mahusiano naye, lakini kuna kitu nataka nikushauri. Lydia, nilikuwa nashauri kwamba umhifadhi ili kumpumbaza, na usipofanya hivi inaweza ikawa ni shida, na pia inaweza ikaleta mtafaruku nyumbani kwako.
Kaka, mimi sijawahi kuwa na mahusiano aina yoyote na Lydia. Kwa hiyo mimba yake atafute mhusika.
Okay. Tahadhari huja baada ya hatari.
Sasa baba, ngoja mimi nirudi, maana usiku unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hili jambo linahitaji kulitafakari kwa kina ili tuweze kulipatia ufumbuzi. Haya, mimi naenda.
Aise, kumbe ndugu yangu alikuwa sahihi. Ningelijua, ningemsikiliza, hayo yote asingekuwa hadharani. Makosa.
Mke wangu. Mke wangu. Patricia. Ina maana ndo hataki hata kunisikiliza eti. Haya sawa. Mimi nilikuwa nataka nikwambie naenda kazini.
Hata uende kwa mwanamke wako uliyemtia ujauzito ni sawa tu. Alafu mbona unaniaga mara mbili mbili? Kwani bila kuniaga mimi hizo kazi hazifanyiki? Kama hazifanyiki basi vua nguo ulale. Achana na mimi.
Lakini Patricia, hebu nakuomba mara moja. Hivi mke wangu ni mwanamke wa aina gani ambaye yuko kwenye ndoa anarudi kwake mida hii, alafu unasahau kama una mume anatakiwa ale? Hivi unafikiri unachokifanya ni sahihi kweli?
Mimi sio mkeo. Mkeo ni huyo Lydia uliyempatia ujauzito. Eti unaulizia kuhusu kula. Yaani unajua kula tu, vingine vyote hujui. Hujakaa ukajiuliza mimi nimelipokeaje hilo? Mbona binadamu hauna moyo wewe?
Kwa hiyo kwa sababu mimi nimempatia Lydia ujauzito na wewe ukaamua kuipeleka uende kuichapa, si eti?
Tena waichape aswaswa. Unaongelea kuichapa tu? Waichape, waje wachape. Wewe mwanaume wewe. Kujifyatua kwako fuse kichwani hakumaanishi utakosa hata akili ya ziada kabisa. Unataka nifanye nini? Nikae nikupigie makofi kwamba ongea umefanya vizuri? Unabeba mwanamke, unakula naye ndani mwetu, kitandani na mimba juu.
Lakini si uliyataka mwenyewe?
Niliyataka eh? Kwa tuseme Dani kwamba wewe ni kichaa, wewe ni kama nazi ya uoni. Kwamba kila unacholetewa unachukua. Okay. Nikabebe huko wanawake babani nikuletee wewe uje ulale nao. Kesho kutwa nikabebe hata ndugu zako nikuletee uje ulale nao.
Ha?
Usitake kuitumia hii ndoa kama fimbo ya kuniadhibia mimi. Usitake kutumia hii ndoa kama kigezo cha kuninyanyasa. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Haki sawa kwa wote. Hii ni 50 kwa 50. Basi umejifanya kumwaga mboga. Tamwaga ugali. Dani nitakuonyesha, Dani nitakuonyesha. Yaani Dani nitakufanya ujute kunioa wewe mwanaume. Nitakufanya ujute. Siku unatoa talaka, utatoa talaka bila kunisahau kwenye maisha yako. Yaani ni hivi. Mshenzi mbwa.
Halo, habari? Samahani, hivi umenionea mume wangu? Asante. Alo shemeji, ndugu yako umeonana naye? Halo, halo.
Patricia mwanangu, sasa umekwisha chumbiwa na hiyo miguu yako kama umelambwa na mbwa, unapaswa ukae kwa kutulia. Na kuna msemo unaosema kwamba Ukimwona mwanaume ana mafanikio, jua kuna mwanamke nyuma yake mwenye akili. Na kuwa mwanamke mwenye akili haimaanishi kwamba unampangia mume wako mipango, maana wewe sio kichwa cha familia. Mwanangu, tukirudi kwenye neno linalosema mke mwenye akili, lina mambo yafuatayo: amani, upendo, maombi, utii na ushirikiano na mme wako.
Mume wangu, mume wangu, tafadhali, tafadhali baba wangu, tafadhali. Mimi ni binadamu, mimi ni binadamu, nakubali. Mimi nimekosea, nimekosea mume wangu, nimekukosea. Baba wangu ulinipenda sana, lakini mimi sikuona, sikuthamini wala hata sikujali. Tafadhali babangu, ukaoleka kama namba nyingine nipigie, nipigie baba yangu. Mwanamke mpumbavu aliyevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuona mimi naenda kuwa mpumbavu kati ya wanawake, naenda kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu. Hapana, haiwezekani. Patricia, nimekuwa mjinga, nimekuwa mjinga Patricia, nimekuwa mjinga, nimefanya ujinga, upumbavu ambao hata siwezi kumwelezea mtu akanielewa.
Patricia mwanangu, kwa hiyo yote niliyokusii halipo la maana hata moja.
Mama, zilikuwa tu ni hasira baada ya kugundua alichonifanyia mume wangu.
Kwa hiyo na hizo hasira zako zimezaa matunda gani mpaka sasa? Pamoja na hayo, chanzo cha matatizo ni nani kama sio wewe mwenyewe?
Lakini mama, mimi ni binadamu. Mimi mama sio malaika. Mimi mama sio mtakatifu.
Hakuna kitu kama hicho. Kwani wewe hauna akili ya kutambua jema au baya? Na nilishakwambia lolote lile litakalotokea gumu niambie, lakini ulipuuzia. Kwani ungenyenyekea ungekufa.
Au watoto wa siku hizi mna akili nyingi kutuzidi sisi. Sisi tulikuwa tunanyenyekea kwa waume zetu, ndio maana tulidumisha amani na upendo mpaka sasa. Iweje nyie mshindwe kudumisha huo upendo? Sasa naomba urudi kwako.
Nitarudije mama? Nitarudije mimi? Mama, mimi nimekuja hapa ili uweze kunisaidia.
Kwani uliokuwa unayafanya ulishawahi kunishirikisha? Sasa ninasema urudi kwako. Mimi silei ujinga. Mmeo aje asije, utajua mwenyewe. Tena ufanye haraka kabla sijatafuta rungu langu. Ondoka.